Amani ya Yesu Kristo ipitayo ufahamu wote ikuhifadhi leo na hata milele. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Mimi ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody, na pia inapatikana katika Rhapsody of Realities kwa Kiingereza na Rhapsody ya Uhakika kwa Kiswahili, kitabu ambacho kinasambaza ujumbe wa neno la Mungu. Basi ujumbe wetu leo unasema maisha yake yasiyo ya kawaida. Maisha yake yasiyo ya kawaida. Ni Julai 15, kumbuka Julai 15, 2025, katikati ya mwezi wa saba, Julai 15. Kama nilivyosema, ujumbe wetu unasema maisha yake yasiyo ya kawaida. Neno la msingi liko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 21 mstari wa 25 ambao unasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Narejea mstari huu. Huyu ni Yohana anaandika katika Yohana Mtakatifu sura 21 mstari wa 25. Kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema hivi: maisha ya Yesu yalikuwa mkondo usio na mwisho wa miujiza na nguvu isiyo ya kawaida. Yalikuwa maisha ya ajabu sana, yenye matendo mengi ya nguvu na huruma ya kiungu. Biblia hutupatia kionjo tu cha maisha yake hayo ya ajabu. Kwa mfano, katika Yohana sura 20 mstari wa 30 hadi wa 31 inatuambia, Biblia inasema hivi: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Kusudi la kurekodiwa kwa miujiza ni wazi: kuchochea imani katika Yesu kuwa yeye ni Kristo mwana wa Mungu na kuleta uzima kwa wale wanaoamini katika jina lake. Hata hivyo, yale tunayosoma katika maandiko ni sehemu ndogo tu ya yale ambayo Yesu alitimiza. Yohana anaeleza zaidi katika Yohana hiyo 21 mstari wa 25 kwamba kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Kauli hii inaonyesha upeo usio na kikomo wa huduma yake ya kiungu. Neno la Mungu halitii chumvi mambo. Neno la Mungu halitii chumvi mambo. Ukuu wa kazi zake za miujiza, ishara na maajabu ulikuwa mkubwa mno, zaidi ya utunzaji wa kumbukumbu za kibinadamu. Uwepo wake duniani ulikuwa na sifa ya miujiza isiyohesabika, uponyaji, mafundisho na udhihirisho wa uwezo wa kiungu wa Mungu. Maisha ya Yesu yanasalia kuwa yasiyo na kifani, ushuhuda wa uungu wake na udhihirisho usio na kikomo wa upendo na nguvu za Mungu kupitia yeye. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa kunifunulia maisha ya ajabu ya Yesu. Maisha yake duniani yalikuwa ushuhuda wa asili yako ya kiungu na nguvu. Ninatambua uungu wake na kusherehekea kazi zake zinazoendelea kuchochea imani na kubadilisha maisha hata leo. Kwa maana ni yeye yeye yule jana, leo na hata milele. Ninatembea katika uhalisia wa maisha yake ya kiungu, nikidhihirisha utukufu na nguvu zake leo katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 na pia Mathayo sura ya 4 mstari wa 23, kadhalika Yohana sura ya 11 mstari wa 25.
Bila shaka umebarikiwa na neno la leo. Mungu azidi kukubariki zaidi na zaidi unapotenga muda, dakika chache hizi, lakini za muhimu sana kusikiliza neno la Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa kwa ajabu. Matendo makuu anayoyafanya Yesu Kristo, Biblia inasema baadhi tu tuliyoyaona ili kuweza kuchochea imani, lakini mengi kama yangeandikwa, dunia, ifikirie dunia ilivyo kubwa, lakini dunia hii isingetosha kubeba vitabu ambavyo vingetunza kumbukumbu ya mambo makubwa ambayo Yesu alifanya. Amini tu, yote yanawezekana. Mpe Yesu maisha yako. Kama bado, sala hii fuata baada yangu kusema: O Mungu Baba, ninamwamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo mwana wako wa pekee. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na kwamba ulimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia sasa. Katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele katika roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Basi kama umesema sala hii, nataka nikupe uhakika kwamba Mungu Baba aliyezifanya mbingu na nchi amekusikia. Na karibu katika familia ya Mungu. Unachotakiwa kufanya, mpe Bwana nafasi kwamba jifunze neno lake uweze kukua zaidi na zaidi. Kadiri unavyomjua Mungu ndivyo anavyozidi kujidhihirisha kwako, na maisha yako yanaendelea kupanda utukufu hadi utukufu na imani hadi imani. Kama una maswali, una kitu unataka kutuambia, ama unataka kutueleza kwamba sasa umempa Bwana Yesu maisha yako, tumia nambari hii, alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.